Haleluya. Na utabariki. Samueli wa kwanza 1:23 inasema, Elkana mumewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vema, ngoja hata utakapomwachisha maziwa. Ngoja hata utakapomwachisha maziwa. Bwana na alithibitishe neno lake, neno letu tu, neno lake tu. Basi yule mwanamke akagoja, akamnyonyesha mtoto wake hata akamwachisha maziwa. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye ng'ombe wa tatu. Kuna ingine inasemanga ng'ombe wa miaka 3. Bwana asifiwe. Akachukua hiyo ng'ombe ile wa tatu ama miaka 3. Haikuwa inasemanga ng'ombe wa miaka 3, ila inasema ng'ombe wa tatu. Okay, na efa moja ya unga na chupa ya divai akamletea nyumbani kwa akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, E Bwana Mungu, kama uishivyo roho yako, kama iishivyo roho yako, Bwana wako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mama aliyesimama karibu nawe hapa, akamwomba Bwana, niliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko. Bwana asifiwe. Ulimwenguni wa roho na ulimwenguni wa mwili mambo ipoteanagi sana. Jehova anasema Elikana na Hana Hana ndiye aliishi bila mtoto na alikuwa na mume wake Elikana. Walipoishi bila mtoto, kuna wakati ulifika Hana akuwa kwa madhabahu akilia, akaambia Mungu, huyu mtoto nimekosa muda mrefu namna hii, sasa ukinipa nitakurejeshea, nitakurejeshea. Aishi kwako nyumbani na aishi katika nyumba yako Jehova, na akutumikia miaka yote. Bwana asifiwe. Na Maria inasema akafika wakati akazaliwa na akanyonya, na alipokwisha kunyonya wazazi wake, haleluya, wazazi wake Samueli, Maria inasema wakaungana na wale watu wengine wa nyumba, wakachukua hizo ng'ombe ama ng'ombe, na wakachukua efa, ni ile unga ambao nimesema hapa tunatumiaga tukishiriki meza ya Bwana, na divai. Walipochukua wakaenda na mtoto wao mpaka ile nyumba Eli alikuwa mtumishi wa Mungu, wakampeleka huko. Haleluya. Na Maria inasema walikuwa wamempeleka huko ama walimpeleka ndiposa aweze kuishi huko miaka yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sina pasta Eli ama Elikana na Hana walipeleka Samueli akaishi kwa nyumba ya Jehova miaka yote ama wakati wote ako duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio sababu wazazi wa Elizabeth mimi nikawaita, sababu spiritually mimi ndiye namuona, spiritually ni mtoto wa hapa wa roho, na alikuja na tumetembea na yeye na nimeachiza kunyonya tayari. Huyu hanyonyi, huyu hanyonyi. Hapana. Kunyonya ni kusema huyu si mtu wa kushinda akijibia kwangu ni muombe. Kuvu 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 nyingi. Huyu ni mtu wa kwenda mbele ya Mungu kujiombea, kujikumbuka, kumbuka familia yake yao. Kili kuna mahali mambo inazidiki, mtu anahitaji aliye juu yake. Walimpeleka ndio akaishi katika hiyo nyumba miaka yake yo. Mimi Niangalie vizuri. Kutoka tupatane ile kazi imefanywa ni mingi. Umetoka mbali. Na wewe hujakuja kwa ofisi yangu mahali moja uniambie, hujakuna mahali nimekuta ulikuwa unaniambia mchungaji Njoroge Reverend, hii kanisa iko na shida fulani. Hii kanisa iko na mambo inifurahishi. Tumepelekana na wewe hivyo mpaka siku ya leo. Wazazi yako ndio hawa watu wa nyumba yenu, na utatoka pale nje waniletee wewe, na hawaniletei wewe na jambo lingine, ni waniletee wewe hapa na waniletee na ibada zenye zinafaa, sababu sio kazi yangu kuchoka na wewe kwa mambo yote. Uko na watu wenu ambao wanafaa kuleta hapa na hizo ng'ombe na divei na uga, ndio niweze kupata kitu ya wewe kukulaga huku. Leo sio kitogo. Na mwaithia mwire to uguo. Mwire niguo mwire to uguo. Nigetha mandehere indo njige ikũmbĩ ngarutaga o kanini ngamũne na tũhote gũtũrania kabisa. Na gũtirĩ gĩtũmi kĩa Ngai. Ukiletwa hapa leo ama ukiwasili hapa leo, angalia, nimekwambia Emmanuel, hujaniletea shida hata moja, ukaniambie mchungaji, angalia mahali fulani ili shida mimi hujasikia nikiwa na bibi mwingine, hujasikia nikiwa na kunywa pombe ama nikiwa na mambo mengi. Mimi ni wa Mungu kabisa. Leo unapoletwa hapa, angalia, mimi najua umeamua kutumikia Mungu miaka yote chini ya hili shina. Fahamika? Mtu sio waeli wote, tukisikia mchungaji mwingine mahali reverend bishop atunakimbia huduma.